Huyu jamaa anaitwa Seth Mwabe na huyu jamaa inasemekana kuwa amestudy computer science na cyber security. Yaani ni short IT ama information technology. Sijui kama unanipata. Na huyu jamaa mwenyewe ina
My people, mumesikia huyo kijana alihack betting site alichukua maliba 11 point something million.
Form ziko kwa wingi. Shida ni nini? Shida ni DCI. Huyu kijana ako na 26 years.
Big up NTV sababu ya hii story. Sasa kuna ubazenga kwa hapa chini anaitwa Seth Mwabe, kijana mdogo wa miaka 26, usikii bana ameshikwa na makarau sababu inasemekana ameibia kampuni ya betting.
Seth Mwabe, a 26 years old boy, amemanage ku hack system ya Betika na akaiba 11.4 million Kenya money.
Yes, mambo vipi Wakenya, kuanzia leo na waheshimu. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Seth Mwabe, miaka 26 tu.
Hey guys. Now there is this guy called Seth Mwabe who is a dropout from the university, Meru University. So this guy was studying computer science, I think.
Huyu jamaa anaitwa Seth Mwabe na huyu jamaa inasemekana kuwa amestudy computer science na cyber security. Yaani ni short IT ama information technology. Sijui kama unanipata. Na huyu jamaa mwenyewe inasemekana ni university dropout. Huyu jamaa mwenyewe aliweza kuhack into a betting company na akatoa huko 11 million na akaiba huko 11 million. Sijui kama unanipata. Na baada ya kuiba hiyo 11 million, ma DCI waliweza kumtafuta mpaka mahali yako na wakampata na wakamshika. So yeye alikuwa anajaribu kuexplain kwa koti akisema kuwa yeye alikuwa anajaribu software yenye ameunda, na sasa venye alikuwa anaijaribu, kwa bahati mbaya yeye alishtukia tu pesa zina flow into his account. Sijui kama mnanipata. Anasema yeye hakuwa na mpango wa kuiba hiyo pesa, but ni ile software yenye alikuwa ameunda, so alikuwa anaijaribu. Ile design ya kuijaribu, akaona pesa zina flow kwa account yake, so akaambia mapolisi is better wachukue hiyo pesa alafu waachane na yeye, yeye aendelee na mambo yake. Sijui kama mnanipata, kwa sababu yeye hakuwa na mpango wa kuiba.
My people, mumesikia huyo kijana alihack betting site alichukua maliba 11 point something million Kenyan shillings from a betting site. Seth Mwabe. Anasema yeye ni cyber security engineer. Imagine ali drop out from school second year. But now this is what he does full time. Wallahi Gen Z yake nyinyi. Nothing is impossible in Kenya. Let me tell you. Ati kulikuwa na loopholes hapo, sasa angefanya nini? Na hiyo ndio kazi yake. Anyway, Aluta, this is a genius bana. Apewe tu kazi kwa hiyo site. Awakontrolie because tena maybe kutakuwa na mushkila. Aluta.
Form ziko kwa wingi. Shida ni nini? Shida ni DCI. Huyu kijana ako na 26 years, eh? Ni dropout wa Meru University. Anaitwa Seth. Kijana ametumia akili yake, si akili ya jirani, si akili ya mtu mwingine, ametumia akili yake kuhack mitambo ya betting firm mpaka akaweza kuchomoa 11.4 million shilling. Hey! Hey! Jamaa amehack mitambo ya betting firm bwana. Ameng'oa 11.4 million. Shida ni nini? Shida ni problem. Sema DCI. Hiyo ndio shida. Eh bwana, simwache kijana atumie akili yake bwana. Kijana anatumia akili yake vile inafaa. Hajakuja kwa rungu, hajakuja kwa fimbo, hajakuja kwa bunduki, hajakuja kwa mapanga le. Akili mtu wangu. 11.4 million. Hey! Kijana, kuja unigawia akili bwana. Ukinigawia akili na hack mpaka mitambo ya State House yote hapa, bwana Kasongo anarudi kule Sugoi bila kitu. Akiwa Amesota mpaka za kuku zote. Shida ni problem. Shida ni problem kabisa.
Yes, mambo vipi? Wakenya kuanzia leo nawaheshimu. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Seth Mwabe, miaka 26 tu. Alipofika mwaka wa pili chuo pale Meru, aliwaambia wenzake, akawaaga, akamwambia, "Wanangu, mimi chuo naacha." Mwaka wa pili akamwambia, "Mbona unaacha chuo mwanetu, inakuwaje?" Akamwambia, "Hapana, mimi naacha chuo, naona bora niondoke tu." Kumbe bwana mdogo alikuwa kasha master kila kitu cha software engineering. Akarudi zake nyumbani, katengeneza ofisi yake nyumbani kwake, na ndipo hapo akaanza mafrekeche yake, mambo yake. Akafanya mambo yake, maujuzi yake, akahaki akaunti ya ubashiri pale hapo Kenya na kuingiza milioni 11.4 ya Kenya. Pesa nyingi sana, milioni 11.4 ya Kenya. Ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni milioni 221. Bwana mdogo kaingiza, afu katulia kimya, anaendelea mitikasi mingine. Polisi wanakuja, wanamuuliza, "Bwana vipi?" Anaambia, "Ah, mi pesa sijaziona na nilikuwa siangalii huko, nilikuwa naendelea mitikasi yangu." Miaka 26 anajua kuchezea akaunti za watu hivyo. Oya, much respect Wakenya. Wakenya mna akili za kutosha. Miaka 26. Na huyu inavyoonyesha, ukienda kwenye akaunti yake inawezekana kuna mabilioni ya pesa. Inawezekana kashahack na akaunti zingine akakausha kimya. Seth Mwabe, sio Mtanzania kweli huyu? Sio MTZ kweli huyu? Eh? Sio MTZ kweli huyu? Kiukweli, Wakenya, respect. Dogo miaka 26, Ruto inabidi amchukue huyu afanye naye kazi. Ruto inabidi amchukue afanye naye kazi. Huyu bwana mdogo ana balaa. Bwana mdogo ana balaa. Kuhack account.
Seth Mwabe, a 26 years old boy, amemanage kuhack system ya Betika na akaiba 11.4 million Kenya money. Na huyu jamaa anasema kwamba si the first time, ye amefanya hii kazi kuanzia 2017. Since 2017 amekuwa akiingia system za hizi mabetika, za hizi masystem za betting, za hizi masite za betting na ana hack system zao, anaiba do ndani na yeye anaishi maisha fiti. Amepatikana pale Tatu City hapo hapo Ruiru. So huyu kijana inasemekana alikuwa anasoma Meru University. Na venye alikuwa anasoma Meru University, aka dropped out in second year. Hii ni due to lack of school fees. Alikuwa anatoka kwa familia iko chini, so akakosa kulipa school fees. Akaona, "Hey, na yenyewe maparo wanasuffer, wacha mimi nifanye nini? Nijikate, niendelee na hustling." Na alikuwa amesomea cyber engineering, unaona? So huyu kijana ameshikwa juzi, na hata yeye mwenyewe amesema ni yeye amekubali, ni yeye ametaka ashikwe. Si ati wangemshika, ni yeye alifanya tu kimakusudi ili wamshike, kwa sababu yeye angetaka wangemshika, ni alitaka ashikwe. Na so jamaa amekamatwa, amewekwa ndani, but tujaiona mtu hii Kenya ameshikwa na akafungwa kwa sababu ya hacking, ati amehack account. Kitu hii gava inaweza fanya, hata naona watu wengi kwa comment section wanasema eti huyu kijana apewe kazi direct kwa cyber security, kwa sababu kama amemanage kuibia, hiyo ni miaka ngapi tangu 2017, 2018, 2019, 20, hey, we, almost karibu 7 to 8 years akiwa akiwaibia na hawajawahi jua. Na kitu yenye imeshangaisha watu wengi, huyu kijana amekuwa billionaire, trillionaire. Na huwezi muona mahali akiringa kama venye hao wasee wetu wa nini wanatupigia kelele, wasee wa forex, eh? Kijana ana make a lot of money but ako silent. So inaweza kuwa hii forex bado ni scam ama nini? Sababu people with money don't talk. People with no money, they talk. Anyway, tupatane pale comment section madha, tujue ni aje huyu kijana aachiliwe ama afungwe kabisa, eh? Pale comment section, twende wote.
Hey, guys, guys. Now, there is this guy called Seth Mwabe, who is a dropout from the university, Meru University. So this guy was studying computer science, I think, and issues of, I don't know, cybersecurity and all those things. Mimi sielewi. So he dropped out. Okay? Then it's like kuna vile aliiba almost 12 million, 11 point something million from a betting company. Just through computer, ta, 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 pap, and 11 point something million into his account. Like, this is a genius. This is someone you should not even arrest. You should take him to that betting company to help them. Okay? To help them with protection of their site, because this is a genius.
So he was arrested with, I don't know, all those millions. The guy was living in Tatu City. Guys, do you know Tatu City? Do you know how much you pay rent there? And this is a dropout. A dropout. Mi nataka kuambia Kenya, if you want to go far and you want to go far through education, enda tu kwa tech. Technology ndio saa hii watu wanakulia. Technology. Technology. Everything is technology. Even this phone is technology. Jua tu maneno ya cyber security, jua tu hacking, computer macodes na nini, you are good to go. Journalism haitakupeleka pahali. Journalism hata siku hizi it is employing nobody. Just comedians are journalists. Okay? Hey, Seth Mwabe. This guy, hey, hii akili inafaa kukua ya Mjaluo, si ya mtu mwingine. Hey, jamaa, by the way, hizo mabetting companies nazo zinatuchukulianga pesa hata zikiwa hacked. Si mnaacha tu jamaa anakula pesa. Bwana, 11 point something million. Seth Mwabe bwana, this is a genius. This I don't accept and say that now what he did was right, but he has told you that there is a loophole in your system and he is more than you see. But this man, hey, Seth Mwabe a millionaire hivi. Nyinyi muingie kwa tech, mjue vitu za cyber security, hizo ma cyber attack, sijui firewall na nini, hapo pesa iko. Mimi ningejua hata nisingesoma hizi vitu zangu za agriculture, ningeenda tu kwa computer science na nichimbe, saa hii ningekuwa mabilionea. Hey, Seth Mwabe. Congratulations bwana, nilisikia ati alishikwa na polisi, sijui nini, but yeah.
Big up NTV sababu ya hii story. Sasa kuna huyu bazenga ako hapa chini anaitwa Seth Mwabe, kijana mdogo wa miaka 26, usikii bana ameshikwa na makarau sababu inasemekana ameibia kampuni ya betting 11.4 million. Bana, huyu kijana mazee ikikam kwa story ya computer, ni legit mazee, ebu cheki setup yake. Sasa huyu bazenga mazee anaishi pande za Tatu City. Okay, hapa ndio mahali story inaanza. July betting company ilikuja mazee kwa wasee wa bank fraud ikawaambia, "Hey, ni aje usikii mazee tumechapanishwa 11.4 million." Sasa si ni hao ma DCI sasa mawasee wa bank fraud sasa waingie mboka kujua, hey, rada imehappenaje 11.4 million ikapotea. Wakaingia mboka, wakaingia mboka, wakaingia mboka. Sasa usikii mazee after kumaliza kufanya investigations wanakuja kupata kumbe mazee ule mwenye alitoka na hizi maganji ni Seth Mwabe. Sasa si makarao wakashikana wote wakatoka center yao wakaenda pande ya Tatu City, wakaenda mazee ndio wakafika kwa Seth. Kufika kwa Seth mazee akaogopa kufungua keja. Kuogopa kufungua keja usikii bana, makarao hawakuwa na budi ila kuforce in, waka break in, yani waka break in mazee, wakaingia ndani. Kuingia ndani mazee, wanapata Seth ametulia tu kejani mazee. Seth anaulizwa rada, unafanyanga nini? Seth anasema yeye ni cyber security engineer. Anaulizwa umekuwa cyber security engineer kutoka lini? Anasema kutoka 2017. Anaulizwa na campus uliwacha lini? Akasema akiwa second year. Juu mazee story kwa hapa ni ati huyu bazenga ni university dropout wa pande ya Meru, lakini mazee hata akikuanga ni dropout mazee, ikikam kwa mambo ya tech tech, mambo ya computer, huyu ni bazenga mwenye jua anachapanisha kampuni mpaka zinasikia vizuri. Sasa kuna story naona wasee wanaongea hapa hivi, story ya hii akili ya huyu boy kama ako 26 na hiyo akili, by the time huyu bazenga anafika miaka chwani, unaimagine huyu bazenga anaweza kuwa na capability. So story ni akili kama hiyo inafaa kufungiwa kwa jela ama inafaa kuchukuliwa tu mazee iwekwe mahali pazuri, sababu huyu bazenga pengine angekuwa na kazi, pengine hangekuwa anafanya hiyo shughuli ya kuiba. But either so huyu bazenga mazee itakuwa ni kuchukua wakili, atachukua wakili mnare hapa hivi, si ni achukue tu Cliff Ombeta ama achukue Danstan Omari. Danstan Omari kama ametetea watu wameiba mpaka milioni, mamilioni 300, hata mabilioni. Sasa hii kesi ndogo ya 11.4 million Omari itamshinda kweli? Sidhani kama itamshinda, but aidhuru, acha tutaona mazee itakuwa na namna gani bana. Lakini Seth Mwabe, hey, hats off, hats off mazee, hey.
Yeah.